Wakati ambao watu wengi wamesubiri episode ya 28 kuweza kuona ni kipi ambacho Mr. Jordan anakipanga kwa Violet, kwa sababu ninaona kabisa Violet anakwenda kuingizwa kwenye mtego ambao hakutamani hata kuweza kuingia. Ni kwa nini ninasema hivyo? Ukijaribu kuangalia huyu jamaa anayejiita Mr. Dickson ambaye inasemekana kwamba Jordan alishawahi kumkutanisha na Manyanya ya kwamba amsaidie kuhusiana na masuala ya kisheria. Maelezo ambayo ameyatoa kuhusiana na maisha ambayo anayapitia Manyanya ni maelezo tofauti kabisa na yale sisi ambayo tunayaelewa, kwa sababu tunatambua kwa sasa Manyanya haishi maisha ya kuhamahama, na sehemu ambayo anafanya kazi yake ya ulinzi. Sasa inakuwaje Mr. Dickson anasema kwamba Manyanya yuko mahututi, yani hali yake ni ngumu kimaisha, ni mchafu, sijui ni nini, wakati sisi tunaona kabisa Manyanya kwa sasa anaishi maisha mazuri na mtoto mzuri ambaye anaitwa Leila. So nafikiri kwamba kuna namna Mr. Jordan ana lengo baya na Violet. Sasa ni kipi ambacho anakiplani? Sasa twende hapo kwa umakini niweze kukuchambulia ni kipi ambacho Mr. Jordan anakitaka kwa Violet. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, then twende tukachambue kwa pamoja kuhusiana na kitu ambacho Mr. Jordan anakipanga kwa Violet. Hapo Violet anatakiwa kutumia akili kwa sababu atakwenda kufanyiwa kitendo cha kinyama kabisa kama jinsi ambavyo Mr. Mwanji Boy aliweza kumfanyia Violet. Sasa ukijaribu kuangalia Violet alitakiwa kutumia akili kwa sababu hapo awali Mr. Jordan alikuja kumtongoza akamwambia kwamba anampenda, anahitaji awe mke wake. Sasa Violet alionyesha ugumu kabisa na kuonyesha kwamba hataki kusikia kitu ambacho kinaitwa kuolewa. Sasa inakuwaje Mr. Jordan anakuja tena na proposal nyingine ya kwamba anahitaji kumsaidia Manyanya, wakati tunatambua kabisa hapo awali alishaongea kwamba anamuhitaji kimapenzi nani? Violet. Na ukijaribu kuangalia ni kwamba Mr. Jordan ana lengo baya kwa upande wa Violet. Ni kitu gani ambacho anataka kukifanya? Kuna mambo mawili hapo. Jambo la kwanza, huenda anataka kutapeli mali zake zote kutokana na kwamba hili swala ama hii process ya kumtafuta Manyanya huko Musoma itahitaji gharama fulani hivi kuweza kutumika. Hivyo basi nafikiri kwamba watakuwa na mchaji sana hela Violet, na moja kwa moja watakuwa anakwenda kumfilisi, kwa sababu nafikiria ya kwamba kuna hela ambazo zitatumika sana wakati wa kumtafuta Manyanya. Hivyo basi lazima Violet atakuwa radhi kuweza kutoa kiasi chochote cha pesa as long as watampata nani? Watampata Manyanya. So nafikiri kwamba baada ya mpango wa Jordan kumuoa Violet umeshindikana, so nafikiri kwamba kitu ambacho anakifanya kwa sasa ni kutaka kuchukua mali zake zote ili aweze kuishi maisha mazuri. Tukumbuke hapo awali Mr. Jordan alikuwa akiishi maisha fulani hivi ya kulelewa na mishangazi. So inakuwaje eti at the same time sasa hivi anasema kwamba ana biashara yake na ni mfanyabiashara mkubwa tu? Imekuwaje hizo hela amezitolea wapi wakati huyu jamaa tunafahamu kabisa maisha yake yalikuwa ni ya kuelelewa na mishangazi? So nafikiri kwamba hata hivyo Violet alitakiwa kufikiria mara mbili mbili, na moja kwa moja angepata majibu ya kile ambacho kinakwenda kutokea kama atakubaliana na maswala ambayo yanaendelea kwa sasa. Inaonekana kabisa Mr. Jordan anachokifanya ni kupiga kwenye mshono, yani udhaifu ambao Violet yuko nao ndo huo huo ambao Mr. Jordan anautumia kuweza kuingiza kipato chake. So nafikiri kwamba Violet anakwenda kuingizwa mjini bila nauli. Sasa twende tukaangalie pia kuhusiana na kile ambacho Violet kinaendelea kwa upande wake. Tuliweza kuona mara baada ya kuambiwa kwamba Manyanya anapitia maisha magumu, Violet aliweza kupotea, yani aliweza kulost kimawazo. Hii hapa inaonyesha ni kwa jinsi gani ama ni kwa kiasi gani Violet bado amemuhifadhi Mr. Manyanya kwenye moyo wake, na watu ndo wanatumia udhaifu huo huo kuweza kumuingilia zile sehemu ambazo haingiliki. Sasa itakuwa ni mbaya kwa upande wake, na ndio maana siku zote wanasema kwamba binadamu ni kiumbe ambaye ni dhaifu sana, haijalishi ni mwanamke au mwanaume, as long as una udhaifu, watu watatumia udhaifu huo kuweza kukujua madhaifu yako mengi zaidi na hatimaye kuweza kukushinda katika kile kitu ambacho uliweka ugumu. So nafikiri kwamba kitu kama hicho hapo ndo kinakwenda kumtokea Violet, na nafikiri kitafanikiwa kwa sababu Violet bwana ameonyesha dhahiri shairi hisia zake mbele ya nani? Mbele ya Manyanya. Na ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo Mr. Jordan pamoja na Dickson walikuwa wakiangaliana, inaonekana kabisa kwamba hicho kitu ambacho anakiplani kumfanyia ni kitu kikubwa ambacho kitamfanya Violet ashindwe kabisa kuendelea na maisha, yani ashindwe kumove on na hatimaye atamani kuondoa uhai wake. Tunafahamu ni namna gani Violet anapenda biashara zake, anapenda mali zake. Sasa ikitokea hawa majamaa wanamtapeli hizi pesa, itakuwa ni mbaya kwa upande wake, lakini kuna option mbili kama jinsi ambavyo niliweza kukuambia huko awali. Wanaweza wakawa wanahitaji kumtumia kimwili, yani Mr. Jordan huenda anahitaji kuweza kulala naye tena, kwa sababu inaonekana kabisa alifurahia kile kitu ambacho aliweza kumfanyia kipindi ambacho Violet alikuwa bado kwenye mahusiano na Manyanya. Labda tena anahitaji kuweza kurudia ama kurejea ile ladha ambayo aliipata kipindi cha nyuma, pindi ambapo aliweza kutoka kimapenzi na Violet. Huenda hiyo hapo ikawa ni option ya kwanza, lakini Option ya pili inaweza ikawa ni hii hapa kwamba Mr. Jordan anataka kuchukua mali zote ambazo anazimiliki Violet, kwa sababu pesa zitakuwa zikitumwa kwa Mr. Dickson ili aweze kutoa mwongozo wa mahala ambapo Mr. Manyanya alikuwa akipatikana, na moja kwa moja hapo ndipo ambapo pesa zitakuwa zikiingia kwenye mkono wa Mr. Jordan bila ya Violet kuweza kutambua. Sasa pia tuweze kuangalia kwa upande wa Mr. King Khan, wanamuita Sharukani, mzee huyu ni kitu gani cha kitofauti ambacho mzee huyu anacho ambacho kinawachanganya wa mabinti Kipepeo, Chi, bila kumsahau Mima. Inaonekana kabisa kwamba hata Chi ameanza kufurahishwa ama ameanza kupendezwa na huyu mzee. Ni vipi ambavyo anavitoa mzee ambavyo vinawachanganya hawa mabinti kiasi cha kuwafanya waweze kuanza kugombana? Tukiangalia kwa sasa, mzee mwanzoni kabisa alikuwa amewekeza zaidi kwa Mima, yani kiufupi ni kwamba kuna vitu ambavyo alivyoona kwa Mima akatamani zaidi kuweza kuvipata zaidi na akatamani kabisa kufika mbali aweze kumfanya Mima awe mke wake, lakini Mima akaonekana kuweka mkazo. Hii ni kutokana na kwamba labda alihofia jamii itamchukuliaje yeye kutoka na kizee, lakini imekuwa ni tofauti kwa upande wa Kipepeo, yani Kipe ameonekana kumlinda na kumjali sana huyu mzee. Inaonekana kwamba anafanya hivyo kwa sababu anataka kumkomoa Mima au anafanya hivyo kwa mapenzi ya pesa. Inaonekana mzee kwenye kipato yuko vizuri sana. Sasa hayo siyo yaliyotuleta leo. Nafikiri kwamba kitu cha kuzungumzia hapa ni kumhusu binti ambaye anaitwa G. G bwana anaonekana kuwa mtulivu na mpole sana, yani haya masuala yanayoitwa umalaya ama kujiuza, haonekani kuwa na tabia kabisa za kutaka kujiuza, lakini ni dhahiri shairi nimeona tayari ameanza kupata kitu kinachoitwa tamaa. Ni kwa nini huyu mzee hawa marafiki zake wanampapatikia hivyo? Basi nafikiri episode zinazofuata itakuwa ni zamu ya G kuweza kufaidi utamu.